Tufanye radi jamani, kwa lengo la kuelekezana, lakini sio la majungu. Tumezungumzia pointi ya 7. Tunaingia katika ndugu yake Tanfidh. Ndugu yake nani? Tanfidh. Tanfidh amekuwa na ndugu wangapi? Ndugu yake Tanfidh anaitwa Manhaj hapa. Kabla ya hapo Tanfidh ana ndugu wangapi? Ah, jamani.
Tatu, watatu,
Yupi wa mwanzo?
Ndugu sasa zimechanganya.
Ehe. Ndio maana nauliza uliza hivi kutafuta wapi mlipochanganyikiwa ili tuyapange. Tizameni hapa. Kichwa cha habari ni kichwa cha habari kikuu kikubwa nini? 4.
tatu.
Tumeelewana? Lakini hii 4 kidogo. Hii 4 kabla yake 3 ni nani? 4 ni nini? Ni rakaiz. Tumeelewana? 4 ni nini? Rakaiz. Weka kwenye rakaiz namba 4 na uipige duara hivi ili tuweke sawa hapo panapochanganya. Tayari? Rakaiz umeipata hicho kichwa cha habari rakaiz?
Ujuzi.
Jamani.
Tayari.
Haya, umeweka namba 4. Namba 3 ni nini? Yaani rakaiz ndugu zake kina nani?
Madrasa.
Hata namba 3 ina maana tunarudi tuenda kule tutokako.
Bado.
Si ndio 4? Madrasa ni hapa sasa hivi. Rakaiz kabla ya rakaiz ni nini? Ni hii hapa.
Wasail taalim, wasail taalim.
Nini?
Anwau tarbia.
Usus. Ah, hiyo ni ya pili. Ya tatu ni anwau tarbia wa wasaili. Tumeelewana? Weka 3. Tupo pamoja? Ifanye hiyo nini? Ni 3 na uipige duara. Mama ulisema? Pili ni nani? Kama hukujua zilivyo walivyo ndugu basi utajichanganya hutofahamu. Pili ni nani?
Ususu
Ususu tarbia, nani ususu tarbawia au ususu tarbia. Tunaelewana? Weka 2. Ehe. Ya mwanzo ni nini?
Usus tarbia au usus falsafia tarbia.
Au ni watoto utakuwa kuandika kichwa cha habari. Ususu naye ususu tarbia amezaa watoto, ususu falsafia, ususu sijui tarihia au vipi? Nyote mmepata ususu tarbawia, ususu tarbia? Mmeipata? Wekeni namba 2. Haya, tumeelewana? Uipige duara. Ehe, namba 1 ni nani? Ndugu yao wa mwanzo.
Concept mfumo.
Mafhum. Tumeelewana? Ndugu yao wa mwanzo nani?
Mfumo.
Atarbiyatu wa mafhumiha. Atarbiyatu wa mafhumiha. Umeipata?
ndo namba 1.
Na ndio namba 1 hiyo.
Namba 2.
Mmenipata?
Namba 2 kwa tunaiomba tena.
Namba 2 ni anwaa tarbia wa wasailu.
Asasi tarbia
Usus tarbia.
tarbawia. Usus tarbawia.
Usus tarbia au usus tarbawia. Usus. Tafuta vile viunwani vidogo vidogo, usus siasia, usus tarbawi, hapo hapo ndio uliko. Tumeelewana? Umeipata? Tayari?
Baada ya
Ya mwanzo kabisa katika usus ni usus dinia. Tumeelewana? Tumeelewana jamani? Ususu dinia.
Mmeiona?
Elewa.
Huyu ususu dinia ni mtoto wa nani? Wa ususu tarbawia.
Tamam.
Mama umepakosa?
Sasa baina ya dini na tarbia.
Baada
Umeiona?
namba mbili.
Ma, umeiona?
Ehe. Tunaonyesha.
Usul.
Sasa tizameni hapa, twende pamoja.
Hata
Na kuombeni nyote attention, twende pamoja ili tupange daftari.
Sawa.
Kichwa chetu cha habari nini? Usul Usul tarbia.
Tarbia.
Tunaelewana? Ndio kichwa chetu cha habari somo. Tuko pamoja. Huyu kazaa nani? Atarbia. Tumeelewana? Wa mafhumu. Atarbia wa mafhumiha. Moja hiyo. Tumeelewana? Haya, tarbia wa mafhumiha ana watoto. Ni kina nani? Ana watoto ni kina nani?
Mabadi ilmu, mabadi ilmu akhlaq au sio?
Ndio hao watoto wake. Tumeelewana? Tuko pamoja. Unawatafuta hapo wewe mwenyewe utawapanga. Tumeelewana? Unaandika hapa moja, mwanawe wa kwanza Mabade. Tumeelewana? Haya. Huyu kazaa huyu, hawa ni wajukuu. Tumeelewana jamani? Tunafika hapa kwenye nini? Usus. Tuko pamoja? Usus. Usus tarbawia. Tumeelewana? Usus tarbawia ana watoto. Tumeelewana? Usus dinia, usus siasia, usus nini? Tarihia. Tumeelewana jamani? Tuko pamoja? Na mungeandika hivi itakusaidia kufuatilia daftari lako baadaye. Andika hivi hata kwenye karatasi fulani pale. Itakusaidia kufuatilia daftari. Kama hatukufanya hivyo, utasoma vitu unajichanganya, ujumbe utakuwa hutufika. Huyu usus tarbia, usus tarbia, usus tarbia ana watoto. Mwanawe wa kwanza usus dinia, au sio?
Ndio.
Mwanawe wa pili usus nani?
Tarihia.
Tarihia. Mwanawe wa tatu sijui siasia, mwanawe wa nne sijui, tumeelewana? Haya, unakuja hapa, inakuja hapa ni tatu.
Anwani.
Anwa tarbia. Anwa tarbia. Tuko pamoja? Huyu anwa tarbia yawezekana naye akawa na wana. Tumeelewana? Na yawezekana siwe na wana. Tuko pamoja? Haya. Halafu huku anakuja nani? Namba 4.
Rakais.
Nini?
Rakais.
Rakai.
Rakaiz. Tumeelewana? Haya, tujalie sasa. Si hapa mmepaelewa? Sababu ubao ni umemaliza. Tunakuja hapa rakaiz. Rakaiz. Au vipi? Hapa ni ngapi?
Nne.
4. Au sio? Ana wana. Mwanawe wa mwanzo nani? Madrasa. Tupo pamoja? Ndio mwanawe wa mwanzo. Mwanawe wa pili ni nani? Almuallim. Tupo pamoja? Au vipi jamani?
Ndio.
Tupo pamoja? Mwanawe wa tatu ni nani?
I'dad
Idadul muallimu ni watoto wa nani? Wa mwalimu. Tupo pamoja jamani? Ehe. Watatu ni nani?
Tanfidh.
Na?
Tanfidh.
Tanfidhi ndio watatu. Tunaelewana jamani? Wanne ni nani? Manhaji. Mmepaelewa?
No?
Na huu tanfidhi sinaisha na watoto au vipi jamani? Yaani kama hukupanga daftari kwa staili hii ni ngumu sana kuweka maaluma vizuri akajipanga kichwani. Jamani vipi? Tunaenda pamoja? Yani kama hamkuweka hivi mtasoma kweli na mtakuwa mnaona mmefaidika, lakini mtafaidika kwa uchache, sababu hujui yupi ni mtoto wa nani. Lao utaomba ugawe mirathi, mara unaenda kumpatia asiyehusika.
Yale maandalizi ya kisomi sio pointi ya nini?
Maandalizi ya kisomi ni mwanawe nani jamani?
Eh,
Madrasa.
yale madrasa
Hapana.
Tanfidh.
sio tanfidh
Tanfidh.
Hata kidogo. Mwanawe tanfidhi. Sio mwana, ni mwanawe tanfidhi.
itakuwa ya tatu basi, hiyo nyingine itakuwa ya nne.
Ipi ya nne?
Hiyo
Naam? Nimekuelezeni ya nne ni manhaji.
ah,
Au vipi?
Ya nne ya tano itakuwa.
ndio
Ya nne ni nini sasa?
Ya nne chini ya Rakais, watoto wake Rakais.
Ndiyo tumeshamaliza, tumo kwenye Rakaiz. Rakaiz ana watoto wane mpaka sasa hivi.
ya nne itakuwa tanfidh katika rakais, au sio?
Rakaiz ni ya nne. Ni mwanawe nani? Usul.
Madrasa.
Rakaiz ni mwanawe nani?
Usul tarbia.
Usul tarbia. Tumeelewana jamani? Na hiyo nini ambayo unaosema? Nini? Tanfidhi.
Tanfidh sasa itakuwa ni ya nne, ya tatu itakuwa ndio hiyo hapa maandalizi ya kisomi au haingii hapo?
Ni mwanawe Rakaiz. Nimesema maandalizi ya kisomi ni mwanawe tanfidhi.
Ah, tanfidh imekuja mwisho, mwanzo umetangulia maandalizi ya kisomi.
Ngoja nitizame. Basi ni mwanawe mwalimu.
Lada mwalimu kwa dada mwalimu,
Tumeelewana? Ni mwanawe mwalimu. Tumeelewana? Maandalizi ya kisomi ni mwanawe nani?
Mwalimu.
maandalizi ya mwalimu
Mwalimu. Tumeelewana? Ni katika mwanawe, ni mjukuu wa nani? Wa mwalimu, sababu ni mwanawe maandalizi.
na jaji mwalimu, ndio sasa
Tumeelewana jamani? Yaani mtu kama hakupanga vizuri daftari, mtihani. Kumbukeni ni somo gani ambalo nilikuambia ni kwamba nitakuwa nasahihisha madaftari?
Lugha.
Ni lugha. Sababu haya niliona kwamba ni tatizo, sababu hatuandiki ubaoni. Tumeelewana jamani? Watu wanachanganya changanya vitu. Sababu kila ninaposahihisha nani mitihani naona kwamba huyu amechanganya. Sasa kwa nini kajichanganya? Kwa hiyo ndio nikaona ngoja niwe natizama nini madaftari. Haya, na ndio maana leo hii nikasema tufuate staili hii. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tukisema hiki ni kichwa cha habari, uliza kabisa ni kichwa cha habari kipi? Mwana au mjukuu au mjukuu wa mjukuu au mjukuu wa mwana. Tumeelewana jamani? Ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo tanfizi ni mwanawe nani?
Rakais
Rakais. Na ndugu yake nani?
Manhaj.
Manhaj. Na ndugu yake mwingine Muallim, na ndugu yake mwingine Madrasa.
Muallim. Madrasa.
Tumeelewana jamani? Kwenye mirathi hawa ni watu wa daraja moja. Ndio maana nikakuelezeni vikadi. Tumeelewana? Njia moja ya njia ya kufahamisha kwa vikadi ni hii hapa. Tumeelewana jamani? Lakini hii ni njia ya idara, ila tutatumia njia ya nini? Ya nini? Elimu ijtimai. Tumeelewana jamani? Si unaona? Madrasa na nani? Na maalim, tanfiz na nini? Na manhaj. Wote ndugu, baba moja mama moja. Tumeelewana? Na hawa kila mmoja na watoto, tumeelewana? Hawa watoto watakuwa wajukuu wa nani? Warakaiz.
Rakais
Wajukuu warakaiz. Na ni watukuu wa nani? Wa usuli. Tumeelewana jamani? Au vipi jamani? Au vipi?
Bi Amina hajakubaliana na sisi. Naona ageuka kulia, ageuka kushoto, ageuka kulia, karibu mara 7 nimehesabu. Hebu uliza swali.
Nauliza dauru takuwa ndo
Dauru gani?
dauru mwalimu, dauru mwalimu
Imalizie. Nani atajibu?
Ndugu yake mwalimu,
itakuwa hii na si rakai hizi
Sio ndugu yake mwalimu, ni mwanawe.
mwanawe
Daurul mwalimu ni mwanawe mwalimu.
ni katika mwalimu.
Tumeelewana jamani?
tayari.
Au tutafute watoto tujue kabisa kila pointi kubwa. Haya, siku tutomaliza na kuombeni. Siku tutomaliza tufanye muraja, nitakufanyisheni muraja ya kivipi? Tunaanza mkuu kabisa ni nani? Usulu tarbia. Tumeelewana? Tunaenda kwa mwanawe wa mwanzo ni nani? Mafuhumu. Tunatizama mafuhumu kadhaa kina nani? Tumeelewana? Baada ya kutizama mafuhumu kadhaa kina nani, tunaenda kwa mwanawe wa pili ni nani?
Alqaid
Ususu tarbia.
Ususu tarbia. Tumeelewana? Tunatizama ususu tarbia kadhaa watoto wangapi?
Wangapi?
Tumeelewana? Na yawezekana watoto wa ususu tarbia wana watoto. Alhamdulillah. Yahdikum Allah. Sasa baada ya hapo usus mwanawe mwingine ni nani?
Anwau tarbia.
Anwau tarbia. Tunatizama naye kazaa watoto wangapi? Na yawezekana hao watoto wana nani? Nao wamezaa. Tumeelewana? Haya, baada ya anwaa anakuja nani?
Rakai.
Rakaiz. Tunatizama rakaiz kazaa watoto wangapi?
Ngapi?
Tumeelewana? Watoto wenye watoto wake tumesema nani? Mwanawe wa mwanzo madrasa. Tutizame madrasa, je, kazaa au hakuzaa? Mwanawe wa pili ni nani?
Muallim.
Mwalimu. Tutizame mwalimu hapa sasa hivi ana watoto wangapi?
دار المعلم،
Mtoto wa mwanzo nani?
دار
Daurul mwalimu. Tumeelewana? Wa pili nani?
إعداد المعلم،
Idadi mwalimu. Watatu ni nani?
maandalizi ya kisomo,
Wa nne ni nani?
sifatu muallim, sifatu muallim,
Na tumeelewana? Na huu sifati naye akaenda kuwa na watoto kibao, si tuliwaona pale. Asiwe mwenye kuhamaki, hata tukasema kwamba mwenzetu amejitolea lakini amekataliwa kwamba anahamaki sana. Tukasema angefanya nani?
mhudumu,
Kuweka kompyuta,
Angefanya nani?
mhudumu
kuweka kuna kompyuta au
angekuwa mtu wa nidhamu
Mbona sema Mkuu wa nidhamu, sababu kwenye nidhamu aiombe mtu afanye nini?
au
Awe mlaini. Na tukasema fakiha hatakuja kuwa mkuu wa nidhamu, sababu atakuta fakiha atakuta madeski wamefanya nini? Wameshauza. Maana fakiha mpole kuliko hata upole wa feni. Tumeelewana jamani? Haya. Kwa hiyo siku tutaumaliza nikikuelezeni kwamba tumemaliza nini usulu tarbia, tunaanza nani idara tuswafu. Tumeshaanza mafuhumu ya idara tuswafu humu ndani ya usulu tarbia. Tumeelewana? Hapo tulipoanzia pale kwenye raka hizi. Tumeelewana? Hizo ni nini? Ni introduction za nini?
idara
Za nini?
الصف،
Za idara tuswafu, lakini tumezisoma wapi? Kwenye usulu tarbia. Tumeelewana jamani? Sasa siku nitakuelezeni kwamba tunaanza rasmi idara tuswafu. Hiyo siku tufanye muraja ya kuandika hawa watoto na watukuu. Tumeelewana? Ili kusaidieni kuelewa vizuri, sababu kila nikisahihisha na kuwa naona kwamba huyu aliyejibu hivi ni mtu ambaye daftari lake limeenda hakulipanga vizuri. Kwa hiyo tupo katika pointi gani hapa?
manhaj,
manhaj.
Tupo katika manhaji. Andika hivi: mafuhumu ya manhaji kwa enzi zilizopita.
Tayari? Tayari?
Tayari.
Uandike mafumo ya manhaji enzi zilizopita ni mjumuiko wa mambo ambayo kwamba analazimika mwanafunzi kunyweshwa ayahifadhi. Ndio inaitwa nini? Manhaji. Zamani ndio alivyokuwa akisema.
Kunyweshwa,
Ahifadhi yani hayo mambo. Kinachokusudiwa ni hiyo hali ya mwalimu kuvichagua vitu atavyo wafundisha wanafunzi na huku anazingatia viwango vyao vya akili na elimu.
Pembeni yake hapo ni hiyo hali ya mwalimu.
Tumesema nini?
Chagua vitu atakavyosomesha.
kuvichagua vitu ambavyo atafundisha
Kuvichagua vitu ambavyo kwamba ataamua kuvifundisha wanafunzi na huku azingatia viwango vyao vya elimu na nini na umri wao. Na ndio maana wakasema kwamba Sokrati yeye ndio alianzisha skuli, sababu wanafunzi alikuwa anasema fulani na fulani, wewe utakuja hapa saa 4.
Tuambie tena.
Anafahamisha. Si tumesema Sokrati yeye ndio alianzisha shule. Katika wanafunzi wake alikuwa anawaambia fulani na fulani, wewe mumemaliza kuandika tayari? Fakia, umechelewa? Ha? Ruka, utaandika baadaye. Tizama tu hapo uruke, lakini msubiri kwanza kidogo. Ndio maana tukakuelezeni kwamba Sokrati yeye ndio mtu wa mwanzo kuanzisha nini?
elimu.
Skuli. Ndio mtu wa mwanzo kuanzisha mtaala. Sababu alikuwa anazingatia nini? Viwango vya wanafunzi. Anaona fulani nimeanza kumsomesha miezi mitatu iliyofanya iliyopita. Kwa hiyo hawezi akakaa pamoja na watu walioanza wiki iliyopita. Kwa nini? Nini faida zake na nini hasara zake?
Yule ataanza mwanzo atampunguzia, yani atampotezea muda wake, kwa sababu tayari kishasoma, hawa ndo kwanza wanaanza.
Tumeelewana? Tupo pamoja? Hebu tizameni sasa madarasa yanavyofanywa hapa. Kuna darsa. Tumeelewana? Mtu anaanza leo, anaenda kukaa pamoja na watu walioanza miaka mitatu iliyofanya. Sijui kama tupo. Unatarajia atafaidika nini? Si anakuja kujipotezea muda yeye mwenyewe. Na mwalimu akitaka kumzingatia ina maana atawapotezea muda wa watu gani?
Sababu huyu ana vingi havijui. Tumeelewana jamani? Lakini tizama watu walivyokwenda kumkalia Mira, wanataka kumsakama. Umwambie huyo babu kwamba sisi daura zilizotupita sisi tutakuja kuzisoma baadaye, tunaingia tu. Mnakumbuka kipindi hicho? Wakakufuata kwamba bora waingie, zile zilizopita watafanya nini?
Atazipata.
Watazidiriki. Tumeelewana? Akiingia hatuelewa kitu. Hebu tizameni. Tumesoma akida pa tukamaliza akida. Hakushiriki. Tumeelewana? Tu pamoja. Akaja akashiriki nini? Dawa. Tumeelewana? Alishiriki dawa, idara hakushiriki. Idara alikuja siku moja, tumeelewana? Tukawaambia kwamba wao hawakuja na nani wasije siku ya pili yake. Tumekumbuka. Akaja akashiriki nini? Dawa. Hebu tizameni michango yake darasani. Kana kwamba anashindana. Au mmesahau?
Ilikuwa ile michango tayari imeshatolewa, ilikuwa ile michango hapo ilikuwa tayari ishajadiliwa tayari.
Naam? Imejadiliwa kule kwenye nini? Kwenye akida. Tunakuja kuzungumza dawa, sababu huwezi ukasomesha dawa bila kusomesha nini? Akida. Hajasoma akida, amekuja kusoma dawa. Akaonekana ni mwanasiasa mkubwa ndani ya darasa. Sababu nini? Akida hakuwepo. Mpaka yeye mwenyewe baada ya siku nne akagundua, mbona mimi darasani mimi ndio ninayejadili tu. Sijui watu walienda kumwambia kwamba haya tumeyasoma kwenye akida. Nikaona kimya kakateka basi. Unajua bungeni kule tukienda kule watatusaidia sisi tu. Ndio hayo alikuwa anajadili yeye. Wakati kwenye akida tumeshaanza kutoa cheche ya elimu kwamba bunge ni mawakala wa nani? Wa Freemason. Na watu wakakinai, sababu bungeni watasema aolewe Juma. Watu wanagonga meza. Tulilijadili wazi. Na kama mtakumbuka daura yetu ya kule Bububu, Biusulia aliwahi kutoa mchango. Akasemaje? Lakini akhafu dararaini, bora kwenda huko bungeni na sijui kama mtakumbuka. Sijui kama mtakumbuka Biusulia.
Nakumbuka
Umekumbuka? Sababu mtaala aliyopikwa Biusulia hapo ndio ulipomfikisha. Taratibu taratibu Biusulia ndio ameanza kuwa mtu wa mwanzo wa kusema fasadi fil ardh. Sijuzi hapa tumesema kwa Juma aolewe, mtoto gani atapatikana? Pana mtoto atapatikana. Biusulia akasema nini? Fasadi fil ardh. Na hali ya kuwa kabla ya hapo miezi 6 iliyopita Biusulia aliwahi kusema kwamba watu waende bungeni akhafu dararai. Ndio hivyo hapa tumepaona. Manhaji ni nini? Ni yale mambo ambayo kwamba anaamua mwalimu kufanya nini? Kuyasomesha wanafunzi wake huku akizingatia nini?
kiwango cha elimu
Viwango vyao vya elimu na nini?
umri wao.
Na umri wao. Socrates alikuwa anatenganisha, wanakuja watu wanasema wewe njoo saa 8. Watu wa umri wako watakuwekwa hapa wapi? Saa 8. Sababu gani? Socrates anataka kuwaeleza mtoto anapatikana vipi. Tunaelewana? Vipi mtu aende ajitoharishe kwa mujibu wa itikadi zao. Huyu mtoto tukizungumza haya mambo yupo hapa atakufa tu na kucheka, ile kucheka cheka tu. Na hali ya kuwa sisi watu wazima hatujaje hapa tufanye nini? Tucheke. Kwa hiyo kumbe huyu atachofundishwa ni kipi? Kwamba duniani kuna watu wangapi? Wawili, mwanamke na mwanamume. Duniani kuna sherehe. Sherehe ngapi? Mbili. Ya huzuni na ya nini? Na ya furaha. Ya huzuni ni ipi? Msiba. Ni sherehe kwa tunaenda. Lakini tunaenda kihuzuni. Na ya furaha ni ipi? Ni harusi, ni sherehe. Tunaenda. Tumeelewana? Haya yote ni nini? Ni elimu ya kujamiiana. Kivipi? Ni elimu ya kujamiiana. Kabla huyu ya kufa, si alizaliwa? Tumeelewana? Atazaliwa bila kutokeza jimaa.
Tumeelewana jamani? Kwa hiyo vinatafutwa vitu ambavyo kwamba vinalingana na umri wao, wanasomeshwa. Wamefika marhala fulani wanapeleka. Wanafika marhala yasalunaka anil mahidh, wewe bado ni kile kile.